Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ipendwa Al Fatah Online Television, inakukaribisha kuendelea kuziangalia dhuluma mbalimbali ambazo wanaume tunazifanya kuwafanyia wanawake. Njooni tusikie vilio, tusikie fukuto la wanawake kwenye mahusiano. Kwa nini mwanamke aliye? Dhuluma sehemu ya tatu. Naam, wanaume tunalalamikiwa, wanaume tunawaliza wanawake kuto kujali mchango wa mwanamke katika safari ya mahusiano. Kuto kujali. Wanaume baadhi yetu tuna tabia hatujali michango ya wake zetu. Wanasema wenye kusema, katika kila mafanikio ya mwanamume nyuma yake kuna mkono wa mwanamke. Ni mwanamke ameyagusa maisha yako. Hebu turudi darasani. Dada mmoja anasema, nimeolewa Mwalimu Dimoso, nimemkuta mume wangu hana hata kitanda, nimeenda kulazwa chini, nilikubali. Nimeanza kulishwa michemsho, nimekubali. Nimepelekwa shamba, nimekubali. Mimi nilikuwa najua kipindi chote hicho ninapanda mbegu ya mafanikio, nikidhani kwamba mimi mwenyewe ndio nitakuja kuwa mvunaji, nitakuwa mnufaikaji namba moja wa hii mbegu ninayoipanda. Niliipanda mbegu, nikaipalia, nikaimwagia kwa subira na kwa kutaraji kwamba ipo siku hali hii itatutoka. Hii ndio safari ilivyoenda. Sasa baada ya mafanikio, baada ya miaka kadhaa ya mafanikio ya uchumi, mume anaonekana kupoteza hisia na mke. Eti leo anaona huyu mke sio type yake. Ila alikuwa type yake kwa kumpeleka shamba, alikuwa type yake kwa kumlaza chini na kwa kumlisha michemsho. Lakini mke huyu hana faida kwenye haya mafanikio yaliyopatikana. Ndugu wadau wetu, tunasikitika kutangaza dhuluma kubwa hii ya wanaume ambao maisha yetu yameguswa na wanawake. Mwanamke muhuni mpita njia barabarani hawezi kukubali umlishe mchemsho. Mwanamke muhuni mpita njia asiyekuwa na malengo ya kuishi na wewe hawezi kukubali umpeleke shamba. Lakini huyu alikubali mchemsho. Ni mkeo aliyekubali kulala chini na alikubali kula mboga chukuchuku. Malaya ama mwanamke muhuni wa barabarani hawezi kukubali haya, yeye anapita. Naam. Lakini hebu baada ya mafanikio, nilipokuwa Zanzibar katika jitimai, nimepata mama mmoja akinifanyia ushuhuda. Niligawa namba yangu ya simu, akanambia, Mwalimu Dimoso, mimi nimeyagusa maisha ya mkwe yangu na mwanangu. Namna gani mama? Mwanangu huyu nilimuoza kwa kijana, lakini kijana huyu maisha yake hayakuwa mazuri, alimpangia chumba kimoja. Mimi kama mama nikasema nina nyumba, nina gari, kwa nini nisiwapendelee wanangu? Kwa hiyo nikawapa nyumba, nikawapa na gari ili maisha yao yaende. Kwa masikitiko makubwa, Ile gari niliyoitoa ndio iliyomuhimiza mume sasa aende kwenye michepuko. Mwanangu hakuonekana thamani yake, bali thamani sasa zilihamia kwa wanawake wahuni wa barabarani. Tena sio tena mazingira ya Zanzibar, yeye alikuwa anaagiza wanawake wanatoka bara wanakuja kila tarehe inapofika. Kwa hiyo mtu mmoja aliweza kumwambia mwanangu, mwanangu akaambiwa alikwenda kushuhudia mwenyewe bandarini. Haya ndio maisha haya. Wanasema kufadhili mfadhili mbuzi utamla nyama, ila ukimfadhili mwanadamu atakujazia maudhi. Ndugu yangu, hivi mama mkwe anaamua kukupa nyumba na gari, hivi huoni umepata sehemu ya kuweza kuboresha mahusiano? Na baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka. Sasa yupo kwa marafiki, hakamatiki, hashauriki. Mwanamke mmoja anasema, Mwalimu Dimoso, ukiwa mshauri na saa, napiga hodi kliniki yako ya mahusiano, ni kwamba mimi huwa naelewana na mume wangu anapokuwa hana hela, tunapata muda nyumbani, tunakaa, tunaongea, anarudi mapema. Lakini akishakuwa amepata hela, kuna viashiria ambavyo naviona sio salama. Kwanza arudi nyumbani mapema, anakwenda kula hotelini, kila akirudi kashiba, najua tayari sasa hivi huyu ana hela. Kumbe mwenzetu anakula supu, anakula vinono, ama vijana wanaita misosomolo, anajisosomoa. Sisi huku ni wa dagaa na mchicha, inapishana michicha na matembele na kabichi ndio vinapishana, majani yanapishana, lakini vitoweo havipishani. Tukijitahidi sana tutapata dagaa, tujaze mchuzi mwingi na pilipili nyingi ili watoto wasikombe. Haya ndio maisha yetu. Mwalimu Dimoso, sasa nimefika mahala moyo wangu umechoka. Kwa nini kila tukiwa tuna hela tunaelewana? Nilidhani mimi mume wangu anapopata pesa, riziki zetu sisi zinapitia mikononi mwake. Na ni ukweli yenyu wanaume wenzangu, mwanamume unapokwenda kuhangaika, Allah anapitisha riziki za familia mikononi mwako. Kwa hivyo unapoona unafanikiwa kwenye mihangaiko, ukumbuke mikononi mwako kuna riziki za mke, riziki za watoto zinapitia kwako. Allah anapitishia kwako upate kubeba majukumu. Hali inakuwaje maisha sasa? Eti baadhi ya wanaume tukishapata mafanikio, aidha umepata ajira, aidha umepata mafanikio kwenye biashara, ndio mgogoro unaanza nyumbani, michepuko inaanza nyumbani. Hivi inakuwaje sasa mke leo amefika mahala, dada anasema Sheikh Dimoso, nilipofika sasa hivi mimi naamka na swali qiyamu laili, namuomba Mwenyezi Mungu asimpe pesa mme wangu awe lofa kama zamani ili tuelewane. Hebu mwanamke mpaka anafika hapo kuomba dua uwe maskini. Hebu niseme na wanaume wenzangu, ndugu yangu, wewe una ajira wewe, tangia upate ajira umeanza kumnyanyasa mke wako, hurudi nyumbani wewe, huna kauli nzuri na mke wako wewe, unataka Allah akufanye nini wewe? Kupata kwako ajira ndo unaanza kuleta kibri. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Siku zote mwanadamu anajiingiza kwenye upotovu anapoona mambo yake mazuri. Hivi kupata kwako ajira ndio imekuwa fujo? Unasemaje tumwambie Allah akurejeshe maisha ya zamani? Ndugu yangu, wewe mfanyabiashara wewe, kukuza kwako mtaji, leo unamuona mke hana maana, unaacha mbachao kwa misala ipitayo. Hivi ungefanywa haya wewe ingekuwaje? Okay, hebu sema, tumwambie nini Mungu? Akushushe kwenye huo mtaji urudi kama zamani? Sema, tunazungumza na wewe. Na Allah anaweza, kwa kuwa yeye anaahidi kwenye Qur'ani, anawapandisha watu, wengine anafanya nini? Anawashusha. Allah ashindwi kukushusha wewe. Chozi la mwanamke unamliza mtoto watu, mtoto watu analia, hili ni chozi la laana. Wanawake wengi leo wana chozi la sononeko, wanaonekana wakitabasamu, lakini mioyoni wanavuja damu na hawana hamu, hawauoni wao umuhimu katika mahusiano. Mahusiano yanaliza, mahusiano yanasononesha. Mpo wanawake mnapata pressure, unawaza mume wangu huyu, nilipanda mbegu ya mafanikio, nilidhani nitakuwa mvunaji, eti leo wanavuna wenzangu, leo wananufaika wenzangu, mimi leo naonekana sina issue tena. Nilikuwa mimi nishirikisho kwenye kulima, kwenye kuchunga, nilikuwa mimi nishirikisho kwenye kula michemsho, mboga za majani, eti leo sasa hali iko nzuri, balaa linaingia ndani. Walimwengu, kwani tunajisikiaje? Ukishakuwa umepata pesa, badilisha hali ya maisha ya familia, sio waletee matatizo.
Mbadilishe maisha mke, sio mletee matatizo. Leo wanawake wanalia, wanaume wengi hatufanikiwi. Wanaume wengi leo wanawake wanalia machozi ya laana. Chozi hili litakusakama, litakuwinda mbele ya safari. Basi itafika mahala huyu unayemwona hafai, huyu usiyeona mchango wake, huyu analia, huyu Allah anaona. Hivi unawezaje kwenda msikitini, unasujudu, unamsujudia Allah, nyuma yako huku kuna mtu analia chozi la dhulma, chozi la laana linakuandama, eti unasimama mbele ya jamii unaonekana muungwana mwema, lakini yani habari zako akiwaambia watu hawaamini. Kuna watu tunaonekana tunatembea barabarani, kanzu nzuri, shakhsia nzuri, personality, lakini majumbani kunaungua, wanawake wanalia. Alfatah inayoona haya, imeona isikae kimya, ikuletee ewe mpenzi wetu, mdau wetu, tutafakari kwa pamoja, twende kwenye suluhisho. Ndoa bila elimu kwa kweli ni sawa na chai bila sukari, inauma sana, inauma. Uliwekeza, sasa hivi anakukuta haya, ziwa limeshaanguka, usichana umehama, tena ulipata uzazi kwa kisu na kizazi umetolewa. Wewe hata ukiolewa na mwanamume mwingine huzai tena wewe. Maisha ya mbele yanakuwa kiza, mtoto watu analia, haoni future, it's very dark. Yani afanyeje? Kwa nini umlize? Hebu kaa chini, tafakari upya. Kakosea Mola wako kukubadilishia maisha ama kurudisha ulikotoka? Kwa hiyo wanawake tunatambua, poleni wanawake. Alfatah imekamata leso kuwapanguseni. Tunawapangusaje? Kwa kuanika hizi dhulma ili wanaume wasikie, waone ubaya. Hebu tuanze kurudi kwa Allah kabla Allah hajabadilisha hali za maisha. Usije ukamtafuta mchawi. Mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Ewe mwanamume mwenzangu, hebu kaa jirani na chaneli yako pendwa. Hizi dhuluma zipo mlorongo, zinaumana. Tunakuandaa, tunakuomba, tupo ushirikiano. Chagua vitu vya kusikia vya kuingia masikioni mwako, sio kile kinachosemwa usikie. Chukua vitu vizuri uvifanyie kazi. Hebu njoo sasa twende sehemu ya 4 ili tuweze kuzengelea dhuluma, alafu sema na moyo wako. Kadri tunavyozidi kuzimimina, ushamdhulumu ngapi wewe? Ushamuumiza mara ngapi mtoto wa kike? Tunakuandaa ubadilike ili Allah naye abadilishe maisha yenu. Jamani, furaha ipo mikononi mwetu na huzuni kadhalika zipo mikononi mwetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.